Je, Muislamu, nimekuja tena na challenge nyingine ambayo nataka pia tena tufikirie, kwa sababu tangia ile ya kwanza kumekuwa na kufikiria kwingi na badala ya hoja imebaki kuwa ni matusi. Lakini sasa nataka tena tufikirie. Tunafikiria kuhusiana kitu gani? Unaposoma Qur'an Suratul Ahzab sura 33 aya 56 inasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii. Yaani ukisoma kwa Kiswahili inasema kwa hakika Allah na malaika zake wanamswalia Mtume Muhammad. Sasa hebu fikiria, nataka tujiulize, inakuwaje kwamba Allah anamswalia Mtume Muhammad? Hivi kwa kweli tukiulizana, anayeswaliwa na anayeswali nani mkubwa? Ningependa tena uchukue muda huu ujiulize. Hii ni swali ambayo nimeliweka ili upate kuangalia. Na tena anasema hatutoi mafundisho haya kwa sababu ya kukejeli ama namna gani. Tunatoa ili tupate kufikiria kwa pamoja, tupate kujifundisha kwa pamoja, ili usije ukaingia motoni tukiwa pale tunaangalia. Maana kazi yetu ni kukuelimisha upate kujua uko katika njia gani, uondoke kule uje katika njia ya Yesu Kristo. Swali ambalo tumemsingi pale, anayeswali na anayeswaliwa ni yupi mkubwa? Maana tunaona Qur'ani inasema Allah na malaika zake wanamswalia mtume. Je, Muislamu, huoni kwamba Muhammad ndio mkubwa kuliko Allah? Hebu fikiria. Huoni kwamba Muhammad ndiye amebuni Allah ama Mungu wa msikitini? Kwa sababu gani? Wakati Muhammad ametokea ndio Allah ametokea Subhanahu wa Ta'ala. Wakati Muhammad amekufa, Allah tena amepotea. Kwa nini? Maana katika mawazo yake alibuni Mungu ambaye atawaleteeni Waislamu ama atawaletea wanadamu na waingie katika mtego huo. Ndio sababu unaona clear statement kama hii, tena ni kwenye hadithi, tena katika Qur'ani, inahakikishwa katika Qur'ani, Suratu Ahzab, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, yani hakika Allah na malaika zake wanamsalia Mtume Muhammadi. Swali jioni ya leo, anayeswali na anayeswaliwa yupi mkubwa? Ningependa ufikirie hilo, alafu tukutane kwenye comment tupate kuangalia na vile tutakavyoweza kuendelea na masomo haya. Ubarikiwe, ubarikiwe sana unapozidi kutafakari hayo. Najua ni mazito, najua ni machungu, maana Waislamu wengi hawapendi, lakini lazima tuwaeleze, tupate kuwaonyesha, mpate kujua mumepotea na Yesu anawahitaji mkuje katika zizi lake, au mubatizwe muwe wa Kristo, muingie katika zizi lake. Maana ukizidi kukaa katika msikiti utapotea, kwa hakika utapotea. Kwa hivyo jiulize, kati anayeswali na anayeswaliwa yupi mkubwa? Nimeona ni vizuri pia upate kufahamu jambo hili na upate kufikiria. Ubarikiwe sana, tukutane katika sehemu ijayo. Asante sana.